KASACO TV, we make it happen.
Sawa, wewe kama mtunzi sasa, yani hapo unapendaga mara nyingi utunge nyimbo ukiwa katika hali gani?
Mimi waga kila moment tuseme nimebarikiwa sana. Mungu amenibariki, yani nikiwa kwenye moment fulani, yani naweza nikaandika muziki.
Ukaandika muziki, yani ukaenda nao.
Yeah.
Kwa hiyo unaamini pia una kipaji.
Yeah, I have. Ninacho. Yeah.
Kuna washikaji wana kipaji cha kuandika, wengine wana kipaji cha kuimba. Unahisi nini katika hivyo viwili?
Mimi vyote ninavyo, nimebarikiwa. Yeah.
Sasa kwa nini sasa ukuamua tu vyote hivyo umtichi roboti?
Hajasema. Hajasema.
Eti roboti.
Naam.
Wewe unatuaminishaje kama huyu ni mwalimu wao kwa sababu yeye anaimba R&B, wewe unaimba rap?
Yeah, unajua kwa sababu yani nilipokuwa na jamaa mwanzoni pale kama bro, mimi cha kwanza nikisikiliza sauti yangu vile bro haiwezi kaendana na R&B, si ndivyo bro?
Yeah.
Kwa sababu wewe unaweza sana R&B bro. Yani tufanye kama vipi? Yani tugawane, unaona? Mimi nipige hip hop afu wewe unapiga R&B, si ndivyo? Itakuja kusaidia sana kwa sababu pale na mashabiki nini watakuwa wanatufuatilia. Kuna mtu sometimes unakuta anapenda R&B, mwingine anapenda nini? Anapenda hip hop, si ndivyo? Inasaidia sana. Nikasema bro inabidi mimi niende kwenye upande wa nini? Wa hip hop.
Na kwenye R&B wewe mara nyingi unazingatia vitu gani?
Afu
Vitatu ambavyo unazingatia.
R&B mimi mwenyewe ujue sija kufuata hata siku moja. Sema tu kwa sasa hivi ndo maana kwa sasa hivi ndo nimeanza kumwambia jamaa inabidi unionyeshe kidogo pale R&B. Unaona bro? Kwa sababu sometimes inasaidia, unaweza kufika sehemu nyingine kama uko na jamaa inakusaidia yeah.
Ukaimba. Kwenye kurap na pia unazingatia vitu gani?
Kwenye rap. Yaani so yani kusema kwamba kuzingatia kwenye mambo ya hip hop bro. Yaani siwezi nikaongelea sana kwa hilo lenyewe. Yeah. Kwa sababu yani mara nyingi namsikiliza brother wangu hapa, ndio nakuwa naye, ndio nakuwa naonyesha brother afanye hiki kitu, hiki hapa na hiki na hiki kitakuja kukutoa hivi. Unaona? Yeah.
Binafsi yako wewe, japokuwa na SK hajaongea, hujaimba. Binafsi yako sasa wewe, msanii gani ambaye ana rap ambaye unamuiga?
So, unajua brother, yani mara nyingi jinsi vilivyo. Unajua wewe ukiwa pamoja na Mondi kama mfano kama wewe, utakuta unamwiga yule mtu ambaye mko naye. Ongo brother.
Kweli.
Yeah, umenipata kwa hilo. Kwa kuwa mimi mwenyewe niko na jamaa, si ndio mwalimu wangu? Kuna jifikiri nakuja kuiga Mondi wakati niko pamoja na mwalimu wangu. Kwa lazima niige mwenyewe. Yeah, kwa hilo lenyewe. Umenipata bro? Labda baadaye ndo naanza kusema bwana, ngoja kwanza nimwige Angilunya au wakina Fablo vete brother. Yeah.
Yeah.
Lakini sasa huyu sio rapa.
Huyu jamaa
Unajua kuna ile pale mtu bana na rap, lakini na viwango vyangu binafsi yangu mimi nataka nivifanye. Na hata kama nataka nivifanye, nataka nimuige msanii huyu hapa.
yeah.
Wewe sasa.
Yeah. Kusema kwamba ndo nataka muige. Yaani cha kwanza kuna msanii, yani kuna msanii mwenyewe cha kwanza namkubali sana, anaitwa Fablove.
Msanii mwenye
Yani yeah, ndo mara nyingi tu yani napenda kumsikiliza sana. Yeah.
Unamsikia, unamuelewa.
Ananivutia sana, anavyoimba sana muelewa. Anaitwa Fablove.
Ndio mshikaji wako mara nyingi.
Anamkubali jamaa anaweza bro.
Kwa Eski sasa, SKD, SKD.
Woza.
Bana wewe huyu hapa roboti ndo rap wa tuseme wa timu yako.
Yeah. Yes.
Sawa. Labda pengine wewe kama mwalimu unapendelea aje awe kama rapa gani?
Napendelea kama aje kuwa kama rapa mkubwa sana kama Khaligraph Jones, kama Country Wizzy, kama Young Killer, yes, like that, Young Lunya. Hao ni watu ambao nawakubali sana kwenye rap. Na huwa kwenye rap sana napenda kumsikiliza nani? Country Wizzy. Yeah, Country Wizzy. Yeah.
Wewe
Na natamani sana mshikaji wangu aje kuwa kama Country Wizzy.
ni hatari.
Yeah. Yeah.
Yaani aimbe mashairi kama yale yale.
Yes. Yani Country Wizzy namkubali sana.
Hivi katika hizo nyimbo zenu nne mmewashirikisha wasanii wangapi?
Yeah. Kuna dogo fulani tumemshirikisha anaitwa Nav K.
Ravi?
Nav K yupo kwenye kundi letu pia tumemshirikisha. So hatujaanza kutoa collab tuseme kwamba tuende nje ya kundi, bado hatujaandaa. Ila tu kazi zipo tutafanya. Yeah, lakini kwa muda huu bado hatujatoka nje ya
Kuna hiyo nyimbo ambayo mmeimba ya taifa.
Yeah.
Kuna mtu yote wa taifa lenu ambaye alisha Aishawaunga kutokana bana, mmeimba hii nyimbo nimekubali, kuna hichi hapa.
Yes, kwanza hiyo project bado haijatoka studio. Bado ndo ipo, ila tu tunaipenda sana na watu huwa wanaikubali sana. Na kuna jamaa anatoka nje ya nchi kama ametag fulani. Maana kuna siku moja nilijishika ka kitu kidogo ndo nikaweka status. Kwa hiyo kakaona akasema, that is good bana, hii nyimbo imekaa sawa. Sasa naweza nikaipataje? Nikasema ye utaipata very soon kwa sababu sijaitoa studio, bado ipo kwenye studio sijaitoa. Kitoa utaipata kabisa. Amesema nimeikubali sana na hata na mchango nitachangia, uniambie bro.
Chochote.
Yeah.
Hivi nyimbo zenu za kutoka studio zinajielekeza wapi?
Mtandaoni.
Mtandaoni.
Yeah.
Jijini YouTube sasa huko.
YouTube.
Hivi mbali na YouTube, mtandao gani mwingine pengine unatamani uje uweke nyimbo yako?
Ni yani napendaga platform zote ziwepo. Yeah, sema tu watu tujapata uwezo sana, lakini tunapenda platform zote nyimbo zetu zisikilizike. Yeah, ziwepo.
Sawa. Na sasa hivi una muda gani kwenye muziki?
Na kama miezi 7 tu.
Miezi toka uanze.
Yeah. Yeah, miezi 7. Lakini haimaanishi kwamba nilikuwa sipendi muziki. Nilikuwa napenda sana muziki tangu nilikuwa mdogo. Sema tu na nimeanza kuweka rasmi nikawa officially, yani imepita kama miezi 7. Yeah.
Sawa. Ili swali lije kwenu nyinyi wote.
Yes.
Vitu gani ambavyo mmeshavipata kwenye muziki? Kwa kila mmoja mmoja.
Alisema connection.
Sasa wewe ndio unatakiwa kabisa ujieleze kwa sababu wewe baada ya mafanikio umemshawishi mwenzio.
Yep. Tuseme tushapata connection nyingi sana. Na watu wengi wameshatujua kwamba sisi ni wanamuziki. Yeah, hicho ndio kitu kingine tumeshapata. Na huwa kuna washikaji wanakuja wanasema, mwanangu kazi imetoka fresh ko, zingatia hichi hapa. Unaona ko. Tumepata mafanikio makubwa sana kwa sababu mafanikio ya kwanza ni kuona watu wanakuchukuliaje. Ya, wana upendo gani na wewe na vipi wanakubalije kazi zako unazozifanya. Kwa ukubwa sana watu wanatukubali sana na tuna baadhi ya mashabiki, sio wengi lakini wapo tu baadhi yao ambao wanatupenda sana na wanakubali kazi zetu. So mafanikio naweza kuona, siwezi nikasema kwamba ni mabaya au ni ila tu kikubwa ni kwamba tumepata connection sana na watu wameanza kutujua. Yeah, kwamba sisi we have a talent. Yes.
Hivi mmeshapata kiasi chochote kile ambacho kishawahi kuwapeleka studio na kikafanyia video?
Yeah. Yes, of course.
Kama shilingi ngapi? Hebu tujue hiyo.
Sio nyingi tu, ni kama tumeshapata kama 300,000. Yeah.
Mkafanya video na
Na audio. Yeah.
hiyo video mliposti kwenye channel gani?
Tuliposti. Ni Oby_Music.
Oby_Music.
Yeah.
Bado mpya lakini.
Bado mpya. Yeah.
Na mmiliki wa hiyo channel ni nani?
Wenyewe hapa huyu.
Wewe.
Yeah.
Wewe ndio umefungua kabisa.
Yeah, ndio tumefungua. Yeah.
Wanasemaga kuna ile namna bana channel ikitaka pengine inaweza ikajichanganya ikaanza kulipa. Tunafanyaje?
Tunashare kwa sababu tumeungana na kwa moyo mmoja na pia ni washikaji. So ikianza kulipa sisi wenyewe tunaangalia ni jinsi gani ya kuweza tukafanya tukiwa kama kundi. Yes.
Na kundi si wawili tu.
Ni wawili lakini na wengine kama kuna wengine kwanza nipate fursa hii ya kusema kwamba tupo wawili, next ni official wawili, lakini kama kuna watu wengine ambao wanatamani kuja kwenye kundi, yani milango ipo wazi sana.
Unyama, tunakaribishwa sio wewe.
Yeah, mnakaribishwa.
Sana.
Kuna hawa washikaji wanaitwa Mabantu.
Yeah.
Hiyo mnaonaje wale washikaji?
Wapo good.
Na mlivyo nyinyi mnaonaje mkisema kwamba tuwaige wale washikaji?
Yeah, sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya. Sio mbaya. Tunaweza tukawaiga tu. Ila tu sema mimi kwanza Mabantu yes wanafanya kazi nzuri, lakini sijajisikia sana kusema kwamba ni wakubali sana.
Wakubali.
Ila na wakubaliki, kuna ngoma wanazitoa, baadhi ya ngoma wanazitoa yani nazikubaliki. Ila siwezi nikasema kwamba nawakubali sana. Ya msanii wangu naye mkubali yupo.
Nani?
Yupo anaitwa Tom Flavor from Kings Music, yule Tom Flavor.
Tom Flavor. Unamkubali sana.
Namkubali sana pamoja na Teacher Konde yani. Hao ni wasanii ambao yani
Wanakubali sana.
Ukisikia unaingia peponi.
nawakubali sana. Nikisikia
Wewe.
unyama.
Inamshtua sana.
Harmonize.
Yeah, na Tom Flavor.
Yeah, kuna mwingine anaanza kuja kuja anaitwa Platform.
Platform.
Yeah.
Sawa. Baba wewe sasa twende kwako kwenye roboti.
Yes.
Yeah.
Tutajie baba mzee wangu. Kuna ile sasa umeachana na Eski. Kwamba bana nimepita pita kuna mtu aliwahi kujichanganya, aliwahi kusaidia shilingi ngapi?
Ulikuwa unasema rudia tena.
Yaani kuna ile bana nimeachana na roboti na ni Eski, nimetembea tembea mwenyewe, kuna chochote niwe kukipata kwa ajili ya muziki.
Yaani kifupi, yani tumeachana kweli. Yeah. Yaani unasema kwamba tukiachana Skidi, yani nikienda peke yangu. Eti.
Yeah, sema bana, kazi zinakuwa ni nyingi sana.
Sana kweli bro.
Anaweza kusema Skidi bana, mimi unajua tena.
Hiyo yenyewe yani.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo roboti sema kwamba unamkubali nani? Tommy.
Huyu jamaa namkubali.
Nani anamkubali, ana Fabilo from Burundi.
Fabulous.
Na wewe
Namkubali Tom Flavor pamoja na Harmonize.
Tom Flavor.
Yeah.
Hebu tuimbie kwa nyimbo yote ya Tom Flavor.
Tom Flavor.
Tusikie material yake.
Nitumie ipi language? Kihaya ama Kimombo, Kiingereza tatumeji, unipende usigogogo, dhuruba za mapenzi, ila sina shaka hata kidogo. Thanks baba I made it. Nataka kukuza uko kupendwa raha hadi kuchiti naona noma. Una heshima na upendo sijapata ona. Naweka pambo naziba kinong'ona kila kona. Nia yao kona penzi letu limedoda, so nikikupenda utulie, utulie, labda kesho sipo nitumie, nitumie, so nikikupenda utulie, utulie, labda kesho sipo nitumie, nitumie,
Sana bro.
Hey, nyimbo ya ina ladha yake ya Tommy. Tom Flavor.
Yeah, yes.
Sawa, wewe pengine plani yako ya muziki iko vipi?
Plani yangu, tuseme kwamba plani yangu ya mziki ni kwamba nataka kwanza kitu cha kwanza ni mafanikio, na the next napenda sana kuwasaidia watu kama wenzangu, kwa sababu nikifanikiwa nahisi kuna watu wengine wanaweza kawa wana ndoto ya kuimba, lakini kwa bahati mbaya hawana nini, lakini Mungu akisaidia na mimi naweza nikawa mojawapo kwa ya watu ambao wanaweza kusaidia sana watu ambao wana vipaji vya kuimba. Yes.
Kwa hiyo hizo hapo ndo ndoto zako.
Yeah.
Blaza wewe nani roboti?
Yeah.
Pengine sasa ndo vile imetokea bana, kwa miaka hiyo ya baadaye tukutafutie wapi?
Mtafute wapi? Yaani kifupi mnaweza yani kunitafutia, cha kwanza ni mtandaoni. Yeah, unaweza kunitafuta ukaandika Robot Boy Facebook, unaweza kunipata. Kwa sababu unajua dunia inazunguka, mtu hajui hata kesho eti kesho atakuwa wapi. Si ndivyo bro? Kesho unaweza kusikia nipo Dar es Salaam, nipo Bujumbura, nipo Rwanda.
Yeah.
Kwa hiyo kunipata itakuwa ni vigumu sana. Yaani kifupi labda unitafute mtandaoni. Yeah.
Hivi unaamini kwamba kuishi na Eski kwamba utatimiza malengo yako?
Ah, tena sana bro.
Yes.
Tena sana bro. Unajua kuna mtu ukikutana naye unakuta kama vile ni kitu ambacho kimeungana. Unaona bro? Yaani kama vile unaona hata pikipiki ikikosa mafuta haiendi. Unaona? Ile ukiweka mafuta kitu kina yeah.
Kina watu.
Kinajiwasha.
Kwa hiyo pale kama Mungu alivyotuunganisha mimi na huyu jamaa. Unajua labda aliona mwanzo huyu jamaa kweli kuna kitu fulani amekosa, mimi mwenyewe ndio hivyo, akatuunganisha. Kwa sababu ama jamaa kweli akiungana kuna kitu fulani atakuja kutengeneza.
Yeah, kweli.
Ya kama vile ulivyosema mwanzo wa yani mabantu. Unaona? Walipoungana pale wakafanya kitu kikubwa sana. Yeah.
Sawa. Wanasemaga kuna msemo fulani wewe kusikia kwamba hutakiwi kumuomba mtu ushauri wa biashara ingawa anamuona yeye tu ile biashara ambayo unaenda kumuomba amefeli.
Amefeli. Cha kwanza nikwambie, cha kwanza yule mtu aliyofeli kile kitu. Yaani kama anafanya biashara, yeye amefeli, ndio anakuwa anajua siri sana ya kile kitu ambacho mimi nakufanya. Na anaweza akakuelekeza. Unaona bro? Anaweza kwamba bro, usipoenda hivi na utafeli. Yule cha kwanza ndio akukupa ushauri sana eti bro.
Yeah.
Kwa sababu yeye anakuwa anajua kosa liko wapi, ukianguka ni hapa na hapa.
Yeah.
Usiseme kwamba eti kwa sababu yule amepata, yule anaweza kuwa amepata ila ni kwa bahati, yani kwa bahati nzuri tu ameangukia na yeye.
Kwa bahati nzuri.
Ila yule aliyeomba bro ndio anakuwa anajua asili ya kitu ya kile kitu anachofanya. Kwa hiyo ukimsogelea yule mtu aliyeomba na kumwambia bro, kama ni mademu bro usiangukie sana, eti kama ni kula sana bro usiangukie sana hivi, unaona? Kwa hiyo ukienda kwa yule mtu aliyofeli ndio anakushauri vizuri brother.
Okay. Sasa si kuna hii sasa kuna makundi kuvunjika sasa.
Yeah.
Tunafanyaje?
Yaani kusema kwamba Oby Music imevunjika, hiyo haipo bro.
Kuongea sio tatizo. Tatizo ni pale ambapo itakuja kutimiza sasa.
Hiyo haipo bro. Hiyo haipo bro. Mimi sijawahi kuiona hata siku moja. Eti bro, itawezekana kweli?
Hujawahi kuona?
Sidhani.
Sasa hivi alianza Harmonize Wasafi.
Yeah.
Sasa hivi yupo Konde Gang.
Yeah.
Ye ametoka Wasafi kwa nia njema au kwa nia mbaya?
So, yani kiufupi, yani mtu kusema hilo mtu anaweza kujua. Eti basi.
Yeah, hawezi ka understand.
Ni ya kwao tu ile ile.
Labda
Wanaweza kujifikiri kwamba wameshana mambo ya muziki hivi na hivi, kumbe kuna mambo mengine ya mle ndani kwao, unaona yeah.
yeah, kuna mambo mengine.
Tuchukulie mfano pia na ya Moto Bendi.
Yeah. Ndio hivyo. Yaani huwezi ukajua.
Na wenyewe labda
Eti brother, wewe huwezi ukajua. Unaweza kuona ama jamaa.
ila tu kiufupi ni kusema kwamba sisi tunapanga, sisi ni binadamu bwana. Unajua kuna Mungu. Sisi tunaweza tukapanga kwamba inaweza kawa hivi, lakini Mungu mwenyewe anaona kwamba inabidi mpitie kwenye njia hii. Sasa hatuwezi tukapinga. Lakini kwa sisi kama sisi tunasema hatuwezi tukatengana. Yeah.
Yaani kuna ile sasa baada ya nyinyi kuachana na mnashangaa mmeenda viral. Yaani mmetoboa kabisa Mungu, yaani Mungu amewasaidia mlivyoachana, huyu amekuwa mwanamuziki na huyu amekuwa mwanamuziki. Hivi mtasema mtaihadisiaje hii?
Itakuwa ni kwani itakuwa ni hadithi ndefu.
Eti yaani ndio vile sasa wewe umefika maskani umechili.
Yeah, yeah.
Bana, baada ya kuachana na mshikaji ndo huyu akatrendi pia akawa msanii mkubwa na wewe ukawa hivyo.
Yeah, unajua hilo na mimi hilo swali huo hilo swali mimi nakuwaga
Hii mtaihadisiaje sasa?
Yeye wenyewe.
najiuliza sana. Nasema mimi ndo nimemleta Robo kwenye mziki, na ikitokea labda tumeachana tumetengana, afu mimi napotea, Robo tena anakuwa juu sana.
Yeah. Bwana kuinua.
Mimi nitakuwa najisikiaje? Mimi kama mimi najiuliza, lakini sijapata majibu, ila tu nakuwa najiuliza, nasema
Wewe sasa.
Hiyo ni hakika bro, yani lazima nakuchukua.
itakuwaje?
Eti bro, nakuchukua. Japokuwa unaona bro, japokuwa mrahisi sometimes wanasahau walimu waliowafundisha, ndio hivyo?
Mimi nadhani hata unichukua.
Ni
Hawachukuagi.
Yes.
Ila kama kwenye mambo ya muziki sio hivyo brother. Uone hata wakina nanili, yani una sometimes ukisikiliza sana hata Konde Boy si kama yani hata Monde sometimes wasikilizani, ila kuna muda mwingine unakuta wakitulia sehemu Konde na mkubali bwana alinitoa mbali japokuwa eti brother. Si kama yule wakina Double J, wakina Kirikou, wakina wanakuwa na mwambia Big Fizzo brother, japokuwa tumetengana ila kwa kazi uliofanya mwanzo ulinitoa mbali brother.
Na pia nyimbo zao pia wana challenge. Yeah.
Yani si japokuwa haya mambo ni yani mambo ya mtandaoni.
Ndio mbaya.
Yeah.
Tuichukulie kidogo ya Moto Bendi. Ya Moto Bendi ili trend kweli.
Yes.
Lakini baada ya Mbosso kutoka Moto Bendi, yeye ndo amekuwa viral sana kuliko wenzake. Tuihadisie sasa hiyo hapo. Unaamini kwamba wale ya Moto Bendi walikuwa wanamzibia riski Mbosso?
Hilo yenyewe siwezi nikajua. Maana si unajua Mungu ana njia zake. Unaweza ukawachana na mtu kwa nia nzuri ama kwa nia mbaya. Yes. Mungu anaweza kukuachanisha na mtu ili tu akupe njia sahihi.
Hiyo ni kweli.
Yes. Sasa kuhusu Mbosso kusema kwamba walikuwa wanamzibia riski, hiyo siwezi nikahadisia na siwezi nikazungumzia. Ya sijui.
Hujui.
Yeah, sijui.
Sawa. Tuchukue na Harmonize pia. Na yeye unaona kwamba kuishi WCB alikuwa amezibiwa riski? Maana ililalamika sana.
Harmonize inaweza kaa kweli kwa sababu nishawahi kuona interview zake za Harmonize, alikuwa anasema kwamba kuna muda alikuwa yani alikuwa anatamani hata na yeye kutoka, hata kama akitoka akirudi kwenye lebo yake bwana wanamwambia vitu ambavyo havieleweki, so unakuta amelipa hela. Sasa ile hela kuilipa, na Harmonize anaona kabisa kama vile wamemuonea. Ya tuseme kwamba kutoka WCB labda kuna moja ama kuna nyingine imesababisha atoke, lakini naona kama kukua WCB si kama alikuwa anabaniwa sana riski yake bwana. Bora hata angetoka, bora hata angetoka. Yeah.
Sawa. Tu ndio vile sasa kama ulivyodai kwamba wewe unakuwa mlango wa roboti.
Yes.
Yeah.
Unajua bwana inapotokea hivi.
Au inawezekana jamaa ndo napasua. Anainuka, alafu mimi baadaye narudi
Sawa.
Hiyo ndo hatujui.
kule. Unakuta baadaye mimi mwenyewe narudi kudance.
Tunahitaji
Lakini hata unajua sisi ni wawili.
Alafu jamaa anakuwa ananishtua, mimi naenda kumdensia.
Sisi ni wawili. Sasa anaweza kawa na show fulani, anasema mimi bana nimealikwa kudance sehemu fulani.
Yeah.
Lakini hiyo kudance bana inabidi twende wote. Kwa hiyo namwambia sasa mimi nitadance. Mimi ni msanii. Sasa mimi nitadance. Sasa bana twende tu hivyo hivyo. Anaweza kanipa labda fursa akisema kwamba bana yani na msanii na hivi na hivi hivi na hivi, na watu wakamsikiliza. Na pia then mimi hata kama tukiachana huyu ata nani ile talent yake ya kudensi sisemi kwamba itapotea. Ataizua tena. Na nikifanya mziki lazima nitamuhitaji.
Unasikia?
Lazima nitamuita.
Lazima utamuhitaji.
Unasikia bro?
Yes.
Unasikia? Unasikia bro?
Ndo kama hivyo.
Ina maana kazi zimeingiliana alafu sawa.
Yeah. Mwimbaji na dance.
Dance.
Yeah.
Yes.
Si ndio kuna sasa kuna namna gani vipi tuliachana kwa ajili ya ugomvi? Kuna au unajua bana hela ndo chanzo.
Yes.
Sawa. Kuna ile namna bana mshikaji katika harakati yake kutembea amepata chochote akanyuti hajakwambia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Okay, hiyo natolea mfano lakini tukaja kwako wewe Eski pia uka harakati yako namna gani vipi ukapata chochote ukasema ngoja hichi hapa nikiweke kama plan.
Yeah. Yes. Yes.
Okay?
Yeah.
Sawa. Nadhani tumeelewana.
Yeah.
Sawa, imekuja kuja yule mshikaji alokupa wewe kile chochote.
Yeah. Yeah. Yes.
Yeye huyu akajua.
Yeah.
Akamwambia bwana, kuna mshikaji wako nilimpa nini? Nilimpa hela.
Yeah.
Kwa hiyo afanye chochote, pengine labda atamgawe. Lakini wewe katika ile pesa una plani nayo ambayo wewe wenyewe mnafikiria kitu hichi kimoja.
Yeah. Wow.
Okay, sasa yeye jamaa kuna ile pesa aliyoipewa aliyokufanyaje? Kushusha. Okay, sasa wewe sasa hivi umeenda kukutana na nani? Na yule mshikaji. Mshikaji akamwambia, ah, mwanangu, unaga zawadi yangu ni hapa.
Mm.
Zawadi gani? Ah, zawadi ni habari ni hapa kama 200 hivi.
Yeah.
Baba, ulimpa nani? Ah, nimempa roboti.
Uh-huh.
Ah, sema sikuiona. Ukamchukulia kama hivyo.
Yeah.
Okay, sasa imekuja kwa roboti naye amegundua sasa hiyo issue kwamba kuna hela unayo. Alafu kabisa hivi kati ya na wewe na atakayeanza kudai hiyo hela ni nani?
Tuseme kwamba bwana, unajua hela bwana ni kitu ambacho kinavunjaga heshima sana za watu wengi.
Umeona?
Yeah, nimeona. So Robert anaweza kachukulia poa kwa sababu kwa mwanzo anaweza kachukulia poa, ila asiniambie kwa sababu anasema huyu hapa nikimwambia kuna vitu vingine ambavyo nitakuja kupoteza, kwa sababu yeye ndo waga ameniingiza kwenye muziki. Sasa nikimfokea kwa moment hii hapa, inawezekana anaweza kafanya maamuzi ambayo ni tofauti na yale niliyokuwa nayategemea. Kwa hiyo inabidi kwanza nivunge niendae naye pole pole.
Pole pole.
Yeah, na mimi naweza nikamueleza nikasema bwana, hii hela unajua plan, kuna plan hizi na hizi. Yeye anaweza kana understand. Yeah, sidhani kama anaweza kanibishia eti bro.
Ina maana
Unaweza kubisha.
maisha ya upendo sasa.
Yeah.
Yeah.
Sasa mimi nimeyapenda maisha yenu.
Yes. Okay. Like that, yeah. Ni Mungu ana bless, yeah.
Sawa, labda tumalizie hichi chochote kile ambacho tunaweza tukashiriki na watazamaji wa KASACO TV.
Yeah, tuseme kwamba kuanzia nao waanze kutufuatilia kwenye mtandao, unaweza ukatupata YouTube, unaweza ukatupata ni Oby_Music, na kwenye mtandao wa Facebook pia mimi unaweza ukanipata kwa jina la Skid Oby. Instagram pia unaweza ukanipata kwa Skid Oby. Yeah.
Kwako wewe roboti sasa,
Yeah.
chochote cha kumalizia.
Cha kumalizia naweza yani nikwambia mashabiki waendelee yani kututazama kwenye mtandao yani Oby_Music. Ukitaka kunitafuta hata Facebook kwa jina langu naitwa Robot, utakuja kunipata.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, mimi niseme asante kwako wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia muda ule mpaka muda huu hapa. Mimi niseme shukrani sana kwako. Kama ulivyoona tulikuwa na timu fulani hivi ya kibabe sana ambayo imeongea mengi tena ya kutosha.
Poa sana.
Na niseme big up kwako wewe ambaye umesha subscribe channel yetu ya KASACO TV. Make sure ume subscribe, ume like na kushare kwa wengine, utakuwa umetisha kimpango huo. Bana, mimi naitwa Mame Nchuma Alex Ali 26 number kutokea KASACO TV. Nyuma kamera niko na Kabaisa Mtumbadi na hizi kwa Kashindi Chile Sangani Baba Feza ambaye ni kama msimamizi wetu wa timu hii hapa ambayo tunayo hapa. Niseme asante kwako.
KASACO TV, we make it happen.